Zuchu baada ya kukaa kimya kutokana na kile ambacho kimetokea kati ya mrembo Rita na Diamond Platnumz, ameposti video kwenye akaunti yake ya TikTok. Na hii ni video ambayo yetu kama unavyoona hapa anaonyesha t-shirt yake ambayo amevaa ndani ikiwa imeandikwa "I only accept apologies in cash" ama in dollars. Anachokimaanisha ni kwamba anakubali msamaha ama anapokea msamaha peke yake kwa pesa. Yani ili akusamehe basi lazima utoe pesa. Anaposti kipindi hiki ambacho watu wengi wanaamini kwamba anajisikia vibaya kwa kile ambacho Diamond amekifanya. Na kwenye background unasikika wimbo wake ule wa Makonzi, ile line ambayo inasema wechezewa ukimaliza kwenda. Kwenye comments watu wengi wamekuja hapa wakizungumza kile ambacho kinaendelea, wakimpa pole na mambo kama hayo. Lakini kuna huu shabiki mmoja ambaye alikuja kumwandikia kwamba Zuchu ni mmoja tu, wakimaliza kuchezewa na kodi wananyimwa. Zuchu akamjibu huyu shabiki kwa emoji ya kucheka. So nafikiri swala la kunyimwa kodi ni lile ambalo Rita amekuwa akilalamika akisema kwamba ndo sababu ambayo ilimfanya achane na Diamond Platnumz. Diamond alishindwa kumlipia kodi, alitaka alale nje. So huyu shabiki anaitwa Mary amekuja kumwandikia Zuchu kwenye akaunti yake ya TikTok kwamba Zuchu ni mmoja tu, akimaliza kuchezewa na kodi wananyimwa. And then Zuchu akaja kuilike hiyo comment na kujibu kwa emoji ya kucheka. Huyu mwingine akaandika, nyie mnaomuonea huruma Zuchu mna uhakika Zuchu anaumia? Msikute Zuchu hampendi Mondi, anapenda hela. Mwingine akaandika, sasa mbona kakukimbia siku ya mahari, mwenzio ana mimba. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye hii account ya Zuchu. Lakini kitendo cha Zuchu kuonyesha reaction kwenye hii comment ya shabiki kwa kuweka emoji ya kucheka, nafikiri ni jibu tosha kwa kile ambacho Zuchu anakiwaza ama namna ambavyo Zuchu anaichukulia hii situation. Anamcheka pengine Rita, anacheka tu kwa haya yanayoendelea. Na unajua watu wanashindwa kuelewa, watu maarufu wanavyoposti kitu ama wanavyoandika jambo lolote lile, asilimia kubwa inatafsiri kile ambacho wanakiwaza, ndicho ambacho wanataka kuportray kwa jamii, ndicho ambacho wanataka mashabiki zake waelewe. So kuna comments nyingi sana zaidi ya 900 plus, ila ameamua kuijibu hiyo comment moja ambayo ilikuwa inamzungumzia Rita na Diamond Platnumz akisema kwamba wanachezewa na kodi hawalipiwi, and then yeye anamjibu shabiki kwa emoji ya kucheka. Tafsiri yake hivyo ndivyo ambavyo Zuchu anachukulia hii situation nzima, ni kama she got nothing to do so she's just laughing. Kwa hiyo sijui nafikiri kama kuna siku Zuchu atakuja kuandika lolote tutafahamu. Lakini kumbuka pia Diamond alimkanya Zuchu aache kujibizana na watu wa mtandaoni, hata ikitokea amefanya nini basi akaushe tu aendelee na maisha mengine. Na hivyo hali iko hivyo kwa sasa kati ya Diamond na Zuchu. Sijui kama kuna maelewano mazuri kwa sababu ya haya ambayo yametokea wiki hii. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.